Imeisha, mmepoteza magoli 2-0. Jana sifahamu kama ulikuwa na kicheko baada ya matokeo ya mpinzani wenu, lakini leo imekuwa siku mbaya pia kwa upande wenu. Nini imekuwa shida?
Yeah, brother, ukiwa shabiki wa mpira wa miguu duniani kote lazima ukubaliane na matokeo aina tatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Kwa hiyo mimi kuanzia mechi naanza nilishajiandaa tena. Ukiangalia watani zetu jana wamecheza mchezo mzuri, lakini pia hawakupata matokeo. Kwa hiyo nilikuja hapa kwenye hii screen nilikuwa najua kabisa Yanga leo inaweza ikashinda, ikadraw au ikapoteza. That's why nimekuwa mwepesi kuyapokea matokeo ya mpira wa miguu.
Nini kimekuwa changamoto ndani ya uwanja mkitazama wewe kama shabiki?
Ya, ukiacha ndani ya uwanja, mimi Yanga leo naona wamekwama kwenye maeneo matatu: leading, selection na coaching. Kwenye selection ya kikosi, kocha Nabi naona kama ameteleza kidogo. Ni profesa na taaluma ya ukocha, siwezi nikaidharau, lakini unacheza kiwanja cha ugenini, wapinzani wako ni warefu, umeshawaona, tena ulifika kabla yao ukaangalia na mechi zao. Kwenye back four yako ile pale ya watu wanne wa pembeni na wakati una Dickson Job mfupi, Kibwana Shomari mfupi, wanaenda kucheza kiwanja cha ugenini. Kwa hiyo to me angeenda na beki mmoja mrefu, either Lomalisa au Mamadou Doumbia au Mwamnyeto vile vile. Ningeona kama amefanya selection nzuri ya kikosi. Kwa sababu gani? Kwa sababu majamaa ni warefu. Hata ukiangalia numbers don't lies, wamepiga shoots 8 on target 6. Tumepiga 7 on target 3. Na hizo tatu zimekuja kwenye mazingira gani? Mipira ya kutenga, set pieces, ile Aziz Ki imeenda kwa kipa. Kwa hiyo mwisho wa siku kwenye selection alikwama. Tuje kwenye coaching. Wewe ni uko na wachezaji kama Yannick Bangala, mchezaji mzoefu hatukatai, lakini kuanzia dakika ya kwanza mchezo mechi ilishamkataa Bangala. Bangala anacheza kifaza sana, anakabia macho. Angetakiwa amfanyie substitution Bangala, aidha amtoe Bangala amuingize Mauya au achange formation iweze kuendana na Bangala. Kwa hiyo kwenye coaching alikwama hapo na kwenye selection hapo. Pointi ya mwisho nao kwambia tumekwama kwenye leading, brother. Dickson Job ni big brain defender, lakini tu mimi hajafikia level ya yeye kuwa captain kwenye team. Kiwanja cha ugenini kuna Juma Shaban, Bangala, Djigui Diarra, yeye ni captain. Sawa, obvious kocha akakuamini, sawa, hauna mentality hiyo kama watu niliowataja. Mlipe mwalimu alichokufanya akakuamini wewe kukupa ukitambaa, alikuwa awamotivate wenzie. Sawa, umeshakwama, huwezi kumfokea mwamuzi, labda lugha changamoto, reaction huwezi hizo za kumfokea mwamuzi. Wa motivate wachezaji wenzio, waambie tupambane, tupate hata goli moja la kufuta machozi. Lakini muda wote matukio yanatokea, wachezaji wa Yanga wengine walikuwa wanacheza vibaya, sioni akifanya leading kiwanjani. Kwa hiyo pia alikosea katika kitambaa, amemdisappoint mwalimu ambaye amemwamini mbele ya Bangala, Diarra, Aucho.
Kwa usinga ule angepewa nani?
Angepewa Aucho, to me it's fair. Angepewa mzoefu kama Juma Shabani anayazoea mashindano, ningeelewa. Kwa hiyo ndo maana hata mpira ulivyoanza sikudoubt, nikasema ngoja nimuone Job atalead vipi team. Timu imeshazidiwa.
Lakini sio mara ya kwanza kuvaa usinga.
Anavaa kwenye ligi kuu ya NBC ambao Job hajaanza kuvaa captain leo, lakini kwa Yanga ile pale nakwambia deserve. Ameshavaa huko Serengeti Boys, wapi Mtibwa, wapi yeye na Abdul Twalibu Mshele. Anavaa kwa kaliba wachezaji gani? Wachezaji wetu wazawa, lakini kuna mtu mzoefu wa mashindano kama Bangala, Juma Shabani alikuwa deserve kuvaa kitambaa. That's why mimi nilikuwa nawaambia kabla Fei hajaondoka. Fei haizi kumuongeza watu wote Yanga kule kina Bangala, Fei anawaambia nini kina Mayele. Kwa hiyo to me leo Aucho au Juma Shabani walikuwa wana deserve kuwa captain kwa sababu wanafoka, wanaongea, wana motivate wachezaji wenzao. Lakini Dickson Job kwanza mechi kama ulikuwa unamuona goli imefungwa anatetemeka. Kwa hiyo to me ni beki mzuri, lakini mechi ya leo kuanzia yeye kupangwa tu sikurizika, pia mwenendo wake kupewa kitambaa.
Lakini kazi yake vipi? Pamoja na kwamba akitambaa na kupangwa kwake, umeona kama ni miongoni mwa walinzi ambao wametengeneza wameokoa mashambulizi ya hatari zaidi.
Mi kwa leo aliokuwa mashambulizi wa kwanza kabisa ni goalkeeper, mwingine ni Joyce Lomalisa Mutambala tokea mingi. Yaani Lomalisa anakosea, anasaisha hapo hapo. Yaani mpaka najiuliza wachezaji wa Yanga wanashindwa kumkopi Lomalisa. Kwa hiyo mimi Dickson Job wa NBC it's yes, lakini Dickson Job wa ligi kuu, ligi ya mabingwa na shirikisho na kuwa upande wa Jemedari Saidi.
Bwana, tuambie namna ambavyo mnakwenda kuwakabili, kwa sababu hizi ulizozitoa ni kama mnakwenda kukutana na changamoto nyingine mbele ya Letupuisa TP Englebert Mazembe.
Ya, unajua Afrika kwenye ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho timu zinashinda nyumbani. Englebert Mazembe leo kashinda nyumbani kwake, US Monastir kashinda kwake jana, Horoya kashinda kwake, nani yule pale Mamelodi kashinda kwake. Kwa hiyo mwisho wa siku hata TP wakija Tanzania tutaonyesha na sisi ubavu wetu wa hapa kwa Mkapa. Mwisho wa siku mimi nasemaje? Kwenye mechi za makundi mechi 6 inahitaji kwanza utetee pointi zako 3 za nyumbani kwenye mechi 3. Mwisho wa siku utafute moja ugenini. So far tuna mechi 2 ugenini.
Bamako na Mazembe lolote linaweza likatokea, tukapata pointi moja au tukapata tatu kama bonus. Kwa hiyo wana Yanga wasife moyo, mpira ndo ulivyo, unaanza vibaya, unaweza ukapigwa 5 genini, 5-5 nyumbani kwako ukashinda na bado tu ukafuzu. Kwa hiyo bado tuna karata yetu ya kujitetea hapa nyumbani. That's why unaona viongozi wa Yanga wamewekeza zaidi kwenye mchezo wa TP Mazembe. Kabla mechi haijachezwa hujaona washaanza kuuza tiketi, Ally Kamwe alishaita press, ikafanyika logistics mbalimbali zikaanza kuandaliwa ili TP wakija hapa na sisi tuwaonyeshe ukubwa wa nyumbani kwetu. Mwisho wa siku ni upongeze uongozi wa Yanga, wako Tunisia wanapambana timu ikae vizuri, isikumbane na madhila yoyote, wapate matokeo. Lakini nyumbani wamekumbuka kwamba kuna wananchi ambao ndio wenye timu yao. Wametufungia big screen hapa chini ya uangalizi wa Privadinho. Tunawashukuru sana wenzetu, jana walikuwa wanazagaa mara sijui channel hii channel hii, lakini Yanga kwa kuthamini umuhimu wa mashabiki kama klabu ya watu wametufungia screen na soda tumekunywa na maji tumekunywa. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Bwana, shukrani sana.